Karibu tena mtazamaji, tupige mbizi viwanjani. Mahakama Kuu nchini imeamrisha kusikizwa upya kwa kesi ya waliokuwa wachezaji wa raga Alex Olama na Frank Wanyama waliohukumiwa kifungo cha miaka 15 gerezani kwa mashtaka ya ubakaji. Katika hukumu hiyo, hakimu Ngenye Macharia ameelezea kukosekana kwa ushahidi wa kutosha kutoka kwa shahidi dhidi ya washtakiwa. Mahakama hiyo aidha imefutilia mbali kifungo chao na kuamrisha wafikishwe katika kituo cha polisi cha Kilimani wakisubiri kurejeshwa kotini kabla Julai tarehe 7.
Your Honor, if it may please you, the matter, my name is Simiyu.
Yes, please.
I appear alongside Mr. Wambui Ratemo. I've been joined by Mr. Odu. He appears to have stepped out. Much elder to the two of them.
Na mtazamaji, na Waswahili wakisema chanikae kwenye mpini hafi njaa, kwamba mlinda lango wa Kakamega Homeboyz Geoffrey Oputi ni mfano mwafaka wa vijana waliotumia vipaji vyao kujiondoa kwenye lindi la umaskini. Juhudi zake katika mchezo wa kandanda zimemwezesha kuingiza kipato cha kutosha kutoka biashara ya umiliki nyumba za kodi pamoja na kilimo cha mifugo.
Geoffrey Oputi amekuwa nguzo muhimu katika timu ya Kakamega Homeboyz msimu wa mwaka 2020. Ni mlinda lango aliyejivunia mechi 18 bila kuruhusu goli lolote kuingia wavuni, ufanisi ulioiwezesha Homeboyz kumaliza katika nafasi ya pili, alama 7 nyuma ya mabingwa Gor Mahia. Amepewa jina la utani mfalme wa clean sheets.
Nilienjoy sana hiyo moment, nilienjoy sana, at least niling'ang'ana nikapita through, at least nikaanza kupata playing time. Juu ukiangalia hao goalkeepers wote watatu ni international na ni goalkeeper wale wanaweza cheza kwa any level.
Safari yake ya mafanikio ilianza akiwa na klabu ya AFC Leopards mwaka 2010. Baada ya hapo alijiunga na Vihiga United mwaka 2016 na ufanisi wake ulimtamanisha mkufunzi wa klabu cha Kakamega Homeboyz Nicholas Muyoti aliyemsajili mwaka 2018. Kwa sasa amekuwa mwamba na nguzo muhimu katika difensi ya Green Commandos.
Ukiangalia ako na zile clean sheet uwanjani, na wakati anakuwa uwanjani, mimi kama kamanda najua tunavuna alama.
Uzoefu wa Oputi wa miaka 10 uwanjani umezaa matunda ya dhahabu nje ya uwanja.
Apart from football kuna side hustle nimefanya. Kutengeza hizi blocks, kutengeza na at least naziuza napata extra coin. Ukiangalia pia apart from kupata extra coin, kuna hiyo at least nime create job.
Akizaliwa na kulelewa katika familia iliyokuwa na changamoto za kifedha, taaluma ya soka ya kijana huyu imemfanya kuwa tegemeo kwa familia yake.
Ametujengea nyumba ndio hii, bado hata yeye anataka ajenge nyumba yake na tunashukuru.
Pia nafanya nini hizi mambo na farming, nafuga kuku, niko na vitu mingi nimefuga.
Naam, baada ya Kakamega Homeboyz kulikosa taji la KPL msimu uliopita, msako wa taji hilo msimu ujao unatarajiwa kunoga zaidi na kupamba moto.
At least nilikuwa nataka hiyo Champions League, hiyo Africa Champions League nilikuwa natamani sana at least ningeipiga. Ndio maana yani tulikuwa tunaiwakia sana this season.
Ni mfano ulio hai ya kwamba mchuma juani hulia kivulini, na kweli baada ya mahangaiko sasa ni wakati wake wa kula kuku kwa mrija. Ahmed Bahajj, KTN Michezo.
Na mtazamaji, la ziada sina, lakini nikujuza tu kwamba sekta ya utalii ni mojawapo ya sekta mbalimbali ambazo zimeathirika kutokana na janga la korona. Na hii leo tulishuhudia washikadau katika sekta hiyo eneo la Pwani wakikongamana kutathmini hasara na jinsi ya kuregesha biashara. Katika awamu yetu ya pili, mwanahabari mwenza Kisa Wandera atalivalia njuga swala hilo la utalii wakati huu wa korona. Jina langu ni Frida Mwaka, shukran kwa kuungana nasi. Kesho pia ni siku.
This is KTN News.